Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 mstari wa kwanza anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Haya yalikuwa ni maneno ya Eliya wa wageni wa Gileadi. Maanake alikuwa ametokea nchi moja au eneo moja linaitwa Gileadi. Kwa hiyo na hapo pia ni mgeni, hakuwa anazoeleka, wanajulikana sana. Na akasimama wakati Israeli ilikuwa imemwacha Bwana, uovu umeendelea, akaja akafunga mvua kwamba mvua isinyeshe muda wa miaka 3, ila atakapokuja kuiruhusu tena inyeshe. Mtu wa ajabu ambaye alishawahi kutokea duniani akaamua kufunga mbingu, alafu mbingu haikumwaga umande, mbingu haikumwaga mvua miaka 3, kukawa na ukame. Na akasema ila kwa neno langu. Utaona akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo na mazoezi ya kazi yake. Lakini kazi nyingine tunaikuta pale ile sura ya 18. Tunaona kwenye sura ya 18 anawakusanya manabii wa Baali, anawapeleka Karmeli. Manabii wa Baali amewakusanya, na baada ya kuwa amewakusanya, lengo lake ilikuwa ni kumaliza utata kati ya wana wa Israeli ambao walikuwa wamegawanyika, wakafikia mahala wamechanganyikiwa, kwa kuwa wameshaambiwa, manabii wengi wametokea, wameambia hiki ni kweli, hiki ni kweli, hiki ni kweli. Lakini anakuja Eliya anawaambia hapana, mmedanganywa, mmepotezwa. Wakafika mahala wakachanganyikiwa, hawamjui wa kweli ni upi, wa uongo ni upi. Katika mazingira kama hayo sasa, Eliya Mtishbi akawaita manabii wote wa Baali, akawaambia leo lazima ijulikane Mungu wa kweli ni upi, na kitakachosababisha ijulikane kwamba Mungu wa kweli ni upi, tunataka tumwakilishe Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiyo Mungu wa kweli. Kwa hiyo akawepo sadaka pale au ng'ombe pale, wakatengeneza madhabahu, wakamweka, akasema hakuna kuwasha kuni hizi, lakini ita Mungu wako ashushe moto. Kwa wakaishi wakafanya mpaka imefika jioni, Mabaali Mungu wao hakujibu chochote. Baadaye tunamwona Eliya anajenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka, akamkata yule ng'ombe wa pili vipande vipande, akamweka kwenye kuni, akaweka mapipa ya maji, mwaga maji, mwaga maji. Baadaye akamuita Mungu na Mungu akashuka akailamba ile sadaka. Baada ya kuwa amemuita Mungu akashuka, Israeli wote wakamgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akapata changamoto. Kumbuke bado hajamaliza kazi, kwa sababu kumdhihirisha Mungu haitoshi. Alishafunga mvua haitanyesha, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kufungua hiyo. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo sasa, Israeli wote wanashangilia Mungu wa Israeli ni Mungu wa Israeli. Lakini kambi ya Yezebeli imeshateketezwa vibaya sana. Yezebeli naye akajitokeza akamwambia Eliya, nitakukata kichwa kama ulivyokata manabii wangu. Neno hilo kwa Eliya likamfanya aishiwe nguvu, akachoka. Biblia inasema akatafuta mahala akaenda kujilaza chini ya mretemu akingoja ili afe. Mungu akamwambia hapana, huwezi kufa. Kwa nini? Kwa sababu hujamaliza kazi bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe changamoto huwa zipo katika maisha, na changamoto huwa haichagui ukoje. Yenyewe huwa inakuja tu, lakini una nguvu gani ambao unaweza kuishinda hiyo changamoto? Ndicho tunachozungumza sasa hivi hapa.
Kwa hiyo Eliya yeye akaenda akajilaza mahali akataka kufa. Hebu tusome ile sura ya 19. Sura ya 19 mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo hayo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo hayo. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi, mtu mahiri, mtu aliyefanya matukio makubwa, mtu ambaye ameua manabii 900, kama 850 hivi. Kuna manabii 400 wa Baali, lakini na makuhani wa Baali 450 amewakata kichwa wote. Lakini tunaona maneno au ujumbe aliyopokea kutoka kwa Yezebeli ukamtisha, ukamfanya ajiombee roho yake afe. Ajiombee roho yake afe. Maana yake amekosa nguvu ya kuendelea mbele. Kazi imekuwa ngumu, lakini amefanya kazi kubwa na uweza wa Mungu umedhihirika, lakini kwake hiyo haoni kama inaweza kumsaidia. Biblia inasema akaamua kwenda akajilaza chini ya mretemu ili kwamba aweze kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mstari wa 5, naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Safari hii ni kubwa mno kwako. Alikuwa anasafiri, alikuwa na kusudi lake la kufika anakotakiwa kufika. Amefika mahala amechoka. Tunaona malaika kutoka mbinguni anakuja kumpa maji na mkate. Anamwambia inuka ule na unywe, maana safari hii yako bado, safari hii bado. Anamwambia safari hii, safari yako bado. Biblia inasema akaamka akala, maana safari yake ilikuwa kubwa mno kwake. Akainuka akala akanywa, akaenda kwa nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu anafanya tukio kubwa sana ambalo halikusaza nguvu zake alizonazo, likampelekea aanze kuwa na mashaka na wasiwasi, na alikuwa bado hajawapaka mafuta. Utaona hapo chini kuna watu ambao itakiwa wapake mafuta, ampake mafuta Elisha akae nafasi yake, ampake mafuta Yehu achukue nafasi ya Yoabu, ya Ahabu. Kwa hiyo alikuwa bado hajamaliza kazi. Kwa hiyo kwa sababu kazi yake alikuwa bado hakuimaliza, kwa hiyo Mungu hakuruhusu aweze kufa kabla ya kumaliza kazi. Lakini Biblia inasema akatiwa nguvu, akaenda kwa nguvu ya chakula kile. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu inaweza kumfanya mtu akatoka pale alipo. Kuna nguvu inaweza kumfanya mtu akatoka pale ulipo. Lakini nguvu hii haiwezi kuja tu kwako, hauwezi kuiokota tu. Kuna namna ya kuitafuta hiyo nguvu, au kuna namna ya kuipata hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba si tu kwa sababu kuna nguvu ya kukutoa katika shida uliokwama au mahala ulipokwama kwamba utakaa tu alafu ile nguvu yenyewe inakuja. Hapana. Kuna kitu lazima ufanye ili ile nguvu iweze kuja na kukutoa pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaangalia vitu kama vitatu hivi ambavyo vinaonyesha namna ambavyo watu walikuwa kwenye shida, walikuwa kwenye matatizo, walikuwa katika hali ngumu, na walipochukua hatua, katika hatua walizochukua tunamwona Mungu akawatetea, Mungu akawasaidia na wakatoka katika tabu zao. Hebu sema amen. Amen. Jambo la kwanza, maombi. Maombi sio jambo la kupuuzwa hata kidogo. Kuna ushuhuda mwingi katika Biblia, watu walipokutwa na shida, walipokutwa na matatizo, walipoomba Mungu akawatetea.
Amen.
Mungu akawasaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na fedha, unaweza kuwa na watu wa kukusaidia, lakini kama Bwana asipokusaidia hautaweza. Bwana asipokusaidia hautaweza. Ndio maana hata maandiko yanasema Mungu asipoujenga mji, wanaojenga wanafanya kazi bure. Hata kama una uwezo wa kufanya chochote, una pesa, una nguvu, una elimu, lakini kama hujamtegemea Mungu, hujaamua kwenda magotini pa Bwana ili akupe namna ambavyo ungetenda kwa urahisi na ukaweza kutoka pale ulipo, hauwezi kutoka. Hebu tuangalie mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yehoshafati. Tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo Yehoshafati baada ya kuwa ameingia kwenye tatizo na akatoka kwenye hilo tatizo, lakini tegemeo lake au njia aliyoitumia ilikuwa ni maombi. Njia aliyoitumia ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza siku ya Jumanne kwamba Mungu anayo njia ya kumtoa mtu kwenye mauti au kwenye shida, kwa sababu maandiko yanasema njia za kutoka mautini zina Bwana. Njia. Sasa njia inakujaje? Tunapozungumza njia, usiwaze labda litatokea greda likaanza kuchonga labda kwenye mlima fulani hivi, alafu ikatokea njia. Sio hivyo. Utasubiri sana ukiwaza hivyo. Njia maana yake Mungu atakupa solution, atakupa kitu ambacho ukikitumia hicho kitakutoa kukupeleka mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ataka leo akupe njia ya kufanya utoke pale, kwa sababu kuna nguvu ya kukutoa kwenye shida ulionayo. Iko nguvu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 20 na mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Naomba ufungue Biblia yako kwa sababu nataka tujifunze ili haya utakayoyapata uyatumie kwa ajili ya kupata msaada wa kiroho.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Baada ya hayo wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Unaona hawa zaidi ya makundi kama matatu. Makundi matatu. Yehoshafati anakusanyikiwa na mataifa matatu. Kingdom tatu zinamkusanyikia. Na ukumbuke Yehoshafati anatawala kieneo kimoja tu kinaitwa Yuda, kadogo sana, kaeneo kadogo sana. Anatawala kabila moja tu linaitwa Yuda. Lakini kuna Wamoabu hapo wanamfuata, kuna wana wa Amoni hapo wanamfuata, na baadhi ya Wameuni wanamfuata hapo. Biblia inasema ule mstari wa pili, wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari. Tazama, wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi.
Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake kumtafuta Bwana, akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote. Biblia inasema Yehoshafati akaogopa. Ni mfalme, ana majeshi, lakini kitendo hiki ambacho amepewa taarifa kwamba kuna watu wanamwendea, kuna watu wanamjia, akaogopa. Lakini hakuogopa akiendelea tu kuogopa, akakumbuka naweza kuutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuogopa huwa kupo, lakini unapoogopa tumaini lako unalipata wapi? Unafanya kitu gani kingine cha ziada baada ya kuwa umeogopa? Tunamwona Yehoshafati baada ya kuwa amepata taarifa hiyo, tunamwona ikamuogopesha. Lakini hakuishia tu pale pale kwenye kuogopa, hakuishia tu pale. Biblia inasema akauelekeza uso wake, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, kwa sababu akaona hapa lazima nimtafute Bwana anitoe katika mikono ya adui. Siwezi kutoka hapa kama Bwana hakunionyesha, hakunipa mbinu, hakunipa namna, njia ya kujinasua au njia ya kuwapiga hawa adui zangu waliokuja. Kwa sababu ndani yake alikuwa hana chochote, hana lolote ambaye za kufanya. Lakini Biblia inasema akautafuta uso wa Bwana, akaanza kumuomba Bwana, na ikabidi atangaze Yuda wote wafunge. Hawakula siku hiyo, wakafunga kwa ajili ya jambo hili. Maana yake wakautafuta uso wa Bwana Yuda yote. Mstari wa 3, mstari wa 4, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Unaona, walikuwa na nia moja, wakaitika wito Yuda nzima, kwa sababu hili jambo unaona hatuwezi kutoka kama mfalme ameagiza hivi na mfalme ameamua kumtegemea Mungu, basi sisi pia ni nani tusimtegemee Mungu? Wakakubali wito, wakafunga na kuomba, wakaanza kuutafuta uso wa Bwana. Ule mstari wa 5, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Hayo ni maombi. Sasa ukisoma hapo unaona maombi ya Yehoshafati, anaomba. Yehoshafati anaumimina moyo wake mbele za Bwana, anautafuta uso wa Bwana. Ameongea mambo mengi sana sana Yehoshafati katika maombi yake anaongea. Niruke twende ule mstari wa 14. Ule mstari wa 14, wakiwa wanaomba, katika kuomba wanamtafuta Bwana. E Mungu Baba, tazama tumekuja hapa, tazama. Wanaomba, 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 wamemimina mioyo yao mbele za Bwana ili lengo lao Mungu awatoe kwenye shida iliyojitokeza. Wakaanza kutafuta uso wa Bwana. Ule mstari wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matani Mlawi wa wana wa Asafu akajiwa na Roho wa Bwana. Unaona, Mlawi mwana wa Asaf, maana yake alikuwa mwimbaji. Huyu ni mwimbaji ambaye alikuwa anaongoza kundi katika kuisifu na kuabudu. Wakiwa katika maombi wamemimina moyo mbele za Bwana, Roho wa Bwana akamjia mwana wa Benaya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akamjia, na Roho wa Bwana alipomjia, Biblia inasema ule mstari wa 15, akasema, sikilizeni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, ni ya Bwana. Kesho shukeni juu yao. Tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu msiogope wala msifadhaika. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nanyi. Yehoshafati akasujudu, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korani wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wao Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, wakaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona maneno ya Bwana katikati ya hofu, woga, mashaka, wasiwasi. Mtu anainuka, anaachilia neno lenye nguvu, ambalo hili neno walitakiwa waliamini, wakaliamini lile neno na wakaendelea si kupigana, lakini kumshukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amejibu katika maombi yao. Akawaambia wala hamhitaji hata kupigana, hamhitaji hata kupigana, kwa sababu vita si yenu, vita ni ya Bwana. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wakaona hapa jambo la kufanya ni kuimba sifa, ni kumsifu Bwana, ni kutaja fadhili za Bwana.
Amen. Amen.
Unaona njia walioipata katika maombi ni kusifu tu, vita ikaisha, vita ikamalizika, wakapata ushindi katika ile vita. Kwa nini? Kwa sababu walimtegemea Mungu. Kwa hiyo Mungu akawasaidia kupitia shida ile ambayo ilikuwa imejitokeza, na Mungu akawatoa pale, akawapa wokovu na akawapa ushindi mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe maombi yanaweza kuachilia nguvu itakayomfanya mtu atoke kwenye tatizo alionayo, kwenye shida alionayo, iwe ni ugonjwa, iwe ni hasara, iwe ni jambo lolote lile ambalo limejitokeza kwako. Kwa hiyo kumbe maombi yanaweza yakaachilia nguvu ya kuweza kukutoa pale ulipo na ukapata raha tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ndiyo maana ni vizuri kutambua hilo na kuto kulipuuza hata kidogo. Utaona Biblia inaongelea tena kwa habari ya Isaya ile sura ya 38 mstari wa kwanza hadi mstari wa 21. Utamuona mtu mmoja mwingine kwenye Biblia anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa amepatwa na tatizo la ugonjwa, ni mgonjwa, anaumwa. Na mbaya si tu kwamba anaumwa, lakini akaletewa ujumbe na nabii kwamba hatapona ugonjwa wake. Kwa hiyo hivyo atengeneze mambo ya nyumbani mwake ili kwamba aweze kufa vizuri, asife bila kutengeneza mambo ya nyumbani mwake. Maanake ni kama vile neema imetokea kwamba wao Mungu ingalau sifi kama wengine wanavyokufa, ingalau umenipa taarifa ili jitengeneze, kama kuna mahali sijakaa vizuri nikae vizuri, kama kuna mambo sijaweka vizuri niweke vizuri, kwa sababu kuna mauti inakuja, huu ugonjwa siponi. Maana kama ni maisha ya toba, ishi maisha ya toba. Kama ni maisha ya kujitakasa, ishi maisha ya kujitakasa. Kama alikuwa ni ana vitu vyake, amua kuachana navyo ili kwamba anapokufa aende mahala salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamwona mwamba huyu akasema hiyo hicho kitu hakiwezekani, akaamua kwenda mbele za Mungu akiomba ili Mungu amtoe kwenye hiyo mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haiwezi, hata kama mauti ishatangazwa, kumbe kuna nguvu inaweza kukutoa kwenye hiyo mauti. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 21. Nisome mistari hiyo ya kwanza na nitasoma na ule mstari wa mwisho. Hapo katikati utasoma wewe mwenyewe kwa wakati wako. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika karibu ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako.
Tengeneza mambo ya nyumba yako. Kama kuna ugomvi, patanisha watu wakae vizuri, kwa sababu utakufa. Ujumbe mbaya sana huu. Amepata ujumbe sio wa matumaini, ujumbe wa kukata tamaa, wa kuvunja moyo. Yaani umepambana, unamwamini Mungu, alafu nakwambia usijisumbue, jiandae tu, utakufa, utakufa tu, ila sijajua ni lini, lakini ugonjwa utoboe, ugonjwa utoboe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kwenda hospitali akapimwa, akaambiwa una kansa na imekula sana, kwa hiyo acha tuangalie, acha tuangalie, acha tuangalie nini kitatokea, lakini sidhani kama miezi mitatu utamaliza. Nafikiri miezi mitatu huwezi kumaliza. Inaumiza sana. Ndicho ambacho alikutana nacho mtumishi wa Mungu au mfalme Hezekia. Lakini Hezekia yeye alipokea huu ujumbe, alikubali kuwaza, huyu Mungu niliyemtumikia na huyu Mungu niliyemtumikia hawezi kuniokoa na haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tatizo sio kuwa kwenye tatizo, lakini unawaza nini ukiwa kwenye tatizo na unachukua hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Matatizo huwa yapo tu. Yaani huwezi kumwambia Mungu naomba nisipate matatizo, utayapata tu, kwa sababu ni sehemu ya dunia na sisi tuko duniani. Kwa hiyo matatizo yatakuja tu, lakini unapoingia kwenye hilo tatizo, unapokuwa umepatwa na hilo tatizo, akili yako, mawazo yako, unaona nini? Nini ambacho unakuwa na kiwaza katika hilo tatizo? Inatokea umefukuzwa kazi, sawa, umefukuzwa kazi, huna kazi, lakini nini ambacho unakiwaza katika kufukuzwa kazi? Inawezekana kweli umeomba, umemtafuta Mungu, umefanya hiki na kile, lakini umefukuzwa sasa. Maisha lazima yaendelee hapo. Kwa hiyo kuendelea au kuto kuendelea kuna kuhusu wewe, yaani kuna kutegemea wewe, sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Kwa tunamuona Hezekia amepata ujumbe kama huo, aliutafakari akajua, hapana, najua yuko mwenye nguvu anaweza kunisaidia hapa. Ni kweli huyu aliyekuja ametumwa na ameambiwa na Bwana aniambie haya, lakini badala ya kumlaumu huyu, acha niende kwa aliyemwambia. Unaona maombi jinsi yalivyo sasa. Yaani maombi maana yake unaacha kusema na watu, unaamua kusema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yeye anenaye kwa lugha, maana yake yeye anayeomba hasemi na watu, bali husema na Mungu. Kwa hiyo kumbe maombi ni kusema na Mungu, sio kusema na watu. Malalamiko, kuargue, kupata mashauri, huko ni kusema na watu, wanakupotezea muda. Kama zilikuwa zimebakia dakika 3, maana yake zile dakika 3 hutaki kuzipoteza hata moja kwa kwanza kuzungumza na mtu. Wewe geukia ukutani, mwambie moja kwa moja yeye aliyempa huyo mtu, kwa sababu kama ni daktari, maana yake huo daktari amepewa na Mungu, huo ujuzi amepewa na Mungu. Kuna aliyempa huo ujuzi. Yeye ametumia vipimo vyake akasema ugonjwa huu hauwezi kupona, kwa hiyo una siku kadhaa tu za kuishi, utakufa. Unajua biashara hii haiwezi kutoboa kwa sababu kuna vitu hivi na hivi, unajua hiki hakiwezekani, sawa, nakubaliana na wewe, lakini mimi na wewe tunafunga ukurasa na mfuata aliyekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi maana yake ni kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo unaona alipogeukia ukutani, ule mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamuomba Bwana. Unaona, akageukia ukutani akaanza kumuomba Bwana, akaanza kumuomba. Sasa haya anayoyasema ni yeye, ila wewe kuna ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, anasema akageukia ukutani akaanza kusema, e Bwana, kumbuka haya. Anamkumbusha mambo ambayo ameyafanya yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni vizuri kuwa kuna orodha ya mambo ambayo umefanya wewe na Mungu, sio wewe na watu, wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo gani umeyafanya wewe na Mungu? Yaweke sehemu, mwambie Mungu, kumbuka haya tulifanya mimi na wewe, kumbuka haya, kumbuka haya, uliniambia nifanye hivi nikafanya hivi, mimi sikaidi.
Uliniambia nifanye hivi nikafanya hivi, mimi sikaidi. Mungu kumbuka haya, kumbuka haya. Akaanza kuyapanga. Analeta document hii, anafungua, anamwambia, anamsomea, anamletea hii, anafungua, anamsomea, anamletea, anafungua, anamsomea, anafungua, anamsomea, anamfungua, anamsomea, anamsomea, anamsomea mpaka Mungu akaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Utaona baada ya kuwa Hezekia amelia sana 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 sana, ule mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema. Neno la Bwana linamjia Isaya kwa sababu kuna mtu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaomba mahali, anaomba mahali. Kumbe kuna neno lako wewe latakiwa likujie wewe, lakini kuna mtu ambaye Mungu amemweka ambaye ataleta hilo neno kwake, lakini wewe je, unafanya nini sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona alipokuwa analia, anaomba, anaomba, neno la Bwana likamjia Isaya. Anaambiwaje Isaya? Mstari wa 5. Nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Unaona jibu la kwanza kwenye ombi moja kuna zaidi ya majibu, zaidi ya jibu moja. Yeye alikuwa anahitaji afya, lakini Mungu akampa zaidi ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ule mstari, nirudie tena kusoma ule mstari wa 4, mstari wa 5. Nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama nitakuongezea siku zako kiasi cha miaka 15. Jibu la kwanza. La kwanza kabisa, anaongezewa siku. Siku zake kumbe zilikuwa zimeisha. Kumbe ugonjwa huu ni kwa sababu siku zake zimeisha. Ndiyo maana Mungu anamwambia tengeneza, kwa sababu mimi hata sioni sababu ya kukuponya kwa sababu siku zako zimeisha. Lakini tunaona jibu linakuja kwake, anaongezewa siku za kuishi miaka 15. Mstari wa 6, nami nitakuokoa wewe. Jibu la pili hilo, anasema nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Kwamba sikuponyi tu afu nikakuacha, lakini nitakuokoa wewe na mji huu kwa mkono, kwenye mkono, kupitia mkono wa mfalme wa Ashuru. Maanake Ashuru alikuwa anawaonea, nitakuokoa wewe. Lakini utaona pia anasema mkono wa Ashuru, nami nitakulinda na mji huu. Tunaona majibu zaidi ya moja. Siku za kuishi zimeongezewa, kuokolewa na kulindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunaona haya mambo yote hayakuwepo kwake. Maana yake analindwa. Kwanza anaponywa, anaongezewa siku zake, halafu anaokolewa, anaokolewa kwenye mkono wa adui zake, lakini pia analindwa yeye na mji wake. Haya yalikuwa ni maombi aliyeomba ambayo Mungu anamjibu kwa namna hiyo. Utaona baadaye akapona ugonjwa wake, akaambiwa namna atakavyofanya na akapona. Utaona kuanzia mstari wa 9, huo ni wimbo. Lakini baadaye Mungu anampa jibu namna atakapopona ugonjwa wake. Kumbe Bwana alikuwa na jipu. Alikuwa na jipu baya ambalo haliponi. Ule mstari wa 21 anasema, maana Isaya amesema, na watwae mkate wa tini wakauweke juu ya jipu naye atapona. Unaona, wauweke juu ya jipu naye atapona. Kwa hiyo tunamwona ameponywa ugonjwa wake, lakini nini kinachomtoa pale? Ameamua kuomba, ameamua kugeuka ukutani akimwomba Bwana, na Bwana akamsikia, na Bwana akamjibu, na Bwana akampa haja ya moyo wake. Kwa hiyo tunaona maombi yanaachilia nguvu ya kumfanya atoke kwenye shida aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana maandiko pia yanasema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 5, Yakobo ile sura ya 5, Yakobo ile sura ya 5 na ule mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema kuna mtu miongoni mwenu anayeteseka, yaani kuna mtu amepata mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka. Kuna mtu wa kwenu amepatwa na mabaya. Kuna mtu wa kwenu amepatwa na matatizo. Kuna mtu wa kwenu au miongoni mwenu au katikati yenu anateseka. Kuna mtu miongoni mwenu, katikati yenu, kwenye jamii yenu anateseka, basi aombe. Unaona, Yakobo tunasema tu jambo moja tu, aombe. Kwa nini? Kuna majibu kwenye kuomba. Maana yake iko nguvu ambayo itakuja atakapoomba, kuna nguvu itakuja kwake, itamtoa kwenye hayo mateso alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna mtu miongoni mwenu, kuna mtu katikati yenu, kuna mtu katika familia yenu, kuna mtu katika ukoo wenu, kuna mtu katika jamii yenu amepatwa na mabaya, anateseka, amepatwa na tukio baya, aombe. Unaona, aombe, ana moyo wa kuchangamka. Manake awe na tumaini, awe anataraja kwamba anapoomba sio maigizo, kile anachoomba ni riri, ni halisi, ni kweli kabisa, na msaada upo kabisa, lakini principle ni kuomba. Kwa hiyo lazima tufike mahala tusiombe tu kama kutimiza wajibu. Tusiombe tu kama kuiga wengine walivyofanya, hapana. Lakini ndani yetu tuwe na utayari kwamba natarajia kupokea. Biblia inasema mkiwa katika kusali, aminini mlioyaomba mmeyapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Kwa tunaona kwamba kumbe jambo la kwanza ili utoke kwenye shida ulionayo, maana yake lazima uombe. Maana yake unaanza kuomba katika jina la Yesu. Baba Mungu, naomba hiki na hiki. Angalia Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 46 hadi mstari wa 52. Tuangalie tena kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 40. Marko, samahani. Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi ule mstari wa 52. Marko sura ya 10. Wakafika Yeriko. Walipokuwa wakiondoka kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Huyu ni mwana wa Timayo, Bartimayo, haoni, ni kipofu. Kazi yake maisha yake yote ni kuomba. Maana yake anakaa mahali anaombaomba, anaomba watu wamsaidie, jamani saidieni, jamani saidieni. Hana macho, haoni. Kwa hiyo hawezi kufanya shughuli zake mwenyewe. Kwa hiyo inabidi wapita njia sasa wanaopita, anawekwa mahala, wapita njia anawaomba wamsaidie, wamsaidie fedha ingalau akafanye vitu kadha wa kadha. Lakini akafika mahala akawaza, nitakaa katika hii hali mpaka lini?
Nitakuwa mtu wa kuombaomba hivi mpaka lini? Nitakuwa mtu wa kutegemea tegemea hivi watu wanipe mkononi mpaka lini? Lazima Mungu anipe macho ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaona hapa lazima nipate kuona, kwa sababu nitakapoona sitawategemea tena wanadamu, nitaenda mwenyewe kuvitafuta vile ambavyo wenzangu wanaviona. Maandiko yanasema aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti yake, alishauti, Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Maana yake nini? Hayo ni maombi yake anayaomba. Haoni, lakini amesikia tu anapita. Watu wakamwambia, nyamaza wewe bwana, wewe ni kipofu tu na usimsumbue bwana, wewe hebu achana haya mambo. Lakini Yesu akasikia yale maombi aliyokuwa anayaomba, ingawa watu walikuwa wanamzongazonga, lakini Yesu alisikia. Na Yesu aliposikia akamwambia, mleteni kwangu. Wakaenda wakamchukua, akamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Akatupa vazi kwa furaha, akaamua kwenda. Alipoenda akaambiwa, wataka nikufanyie nini? Akasema, nataka kuona. Biblia inasema pokea sawa sawa na imani yako. Akapata kuona, akamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona huyu alikuwa anaomba, tunaona njia aliyoitumia ndiyo iliyomfanya atoke pale. Kwa kumbe kuna mahala wewe huje kutoka pale kwa nguvu zako, akili zako, lakini utakapoomba maana yake kuna nguvu itaachiliwa kwako na utatoka pale ulipo kwa jina la Yesu. Ile shida itakuachia kwa jina la Yesu. Ule ugonjwa utakuachia kwa jina la Yesu. Kile kifungo kitavunjika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usikate tamaa kuomba, usichoke kuomba. Tunamuona Bartimayo kipofu aliomba, aliomba, alipoomba Yesu akamsikia. Ni maombi yangu utakapoomba Yesu akusikie kwa jina la Yesu. Lakini tunaona maombi alikuwa anayaomba, anamwomba amrehemu. Anamwambia mwana wa Daudi ni rehemu, ni rehemu. Yalikuwa ni maombi ya rehema, anamuomba. Maombi ya rehema ni maombi ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anaomba, sio maombi ya kushindana hapa, sio maombi ya kupiga mchawi hapa, hapana. Anamuomba Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Akamwambia nataka nikufanyie nini? Nataka kuwa mzima. Akamwambia pokea sasa na imani yako. Nataka kuona, pokea sasa na imani yako. Lakini alienda mbele za Mungu akaomba. Sio maneno mengi sana kuyapanga, sio ufundi wa maombi. Lazima ujue njia gani sahihi ya kuomba ili uyaguse maisha ya Yesu, ili kwamba Yesu afanye kitu kwenye maisha yako. Tunamwona Bartimayo aliomba maombi ya rehema. Naomba unirehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Tunamwona Hezekia alimkumbusha Bwana, lakini yeye Bartimayo yeye hakumkumbusha Bwana kwa sababu hana ya kumkumbusha Bwana. Akamwambia Mungu ni rehemu, mimi ni mwenye dhambi. Inawezekana hata upofu alioupata kuna mambo ambayo aliyafanya sio sawa, kwa hiyo hawezi kung'ania tu, Mungu ni rehemu, mimi sijui kwa nini sioni, sijui nimezaliwa, kwa nini nimezaliwa hivi, mimi sijui, lakini naomba tu ni rehemu. Mimi sijui hao mengine, ninachojua tu naomba rehema zako, huruma zako Yesu, huruma zako Yesu, rehema zako Yesu. Mbingu ikafunguka, malaika wa rehema akashuka, akamwambia mleteni huyo. Maandiko yanasema wakambeba, wakamwambia jipe moyo, wanakuita. Alipoenda akapokea uponyaji wake. Kuna uponyaji wako upo kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, kuna msaada wako upo. Haijalishi maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, haijalishi umeanza mara ngapi ikashindikana, Mungu ni wa rehema. Inawezekana kweli dhambi umefanya, au kuna watu wamefanya dhambi, au kuna haiwe, hata kama, lakini Mungu ni wa rehema, hata kurehemu tu na utatoka pale ulipo kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, usichoke, endelea kumuita Bwana. Tumwangalie Daudi. Daudi katika maneno ya muhimu sana, akiwa na msii Mungu, Mungu wake amsaidie. Zaburi 22 mstari wa 7. Zaburi 22 mstari wa 7. Kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 7.
Okay, tuangalie Zaburi 18 mstari wa 6. Zaburi 18 mstari wa 6. Anasema hivi: katika shida yangu nalimuita Bwana. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Huyu ni Daudi anatoa ushuhuda. Anasema mimi katika shida yangu nalimuita Bwana. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikafika masikioni mwake. Alikuwa anamuita Bwana katika shida yake, katika dhiki yake, katika hali yake aliyokuwa anaipitia kipindi hicho. Akaona hapa lazima nimuite Bwana, lazima niutafute uso wa Bwana. Ukisoma pia amerudia neno hilo hilo kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura 22 mstari wa 7. Samueli wa pili anarudia neno hilo hilo, Samueli wa pili sura ya 22 mstari ule wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7 anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kwa hiyo kumbe unapomuona Daudi pale alipofika, sio kwamba amefika kirahisi, amepita kwenye mambo ya kupita. Lakini kwa nini alitoka kwenye hayo mambo? Kwa sababu Mungu alikuwa ndiyo tumaini lake. Hakusita kumuita Bwana katika yote ambayo alikutana nayo, alimuita Bwana. Angalia pia 118 mstari wa 5, Zaburi 118 na ule mstari wa 5. Tuangalie tena Zaburi 118 na ule mstari wa 5. Katika shida yangu nilimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Akaniweka panapo nafasi, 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 panapo nafasi. Kumbe kuna mahala pana nafasi. Unaweza kuwepo mahali sio nafasi yako, unapwaya, haufiti. Mtu aliyewekwa kwenye nafasi yake huwezi kumgusa, kwa sababu yuko kwenye eneo ambalo anajidai. Daudi kwa nini alikuwa anapitia yale yote alikuwa anayapitia? Ni kwa sababu hajakaa kwenye nafasi yake bado. Ndio maana walikuwa wanaweza kumtocha, kumfanya chochote anachoweza kufanya, kwa sababu hakuwa kwenye nafasi yake bado. Lakini alipomlilia Bwana, alipoutafuta uso wa Bwana, Bwana akamweka panapo nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika shida yangu nilimuita Bwana. Maanake hakuacha kumuita Bwana. Kwenye kila shida akifika, lazima muite Bwana. Lazima mjulishe Bwana, lazima mtambulishe Bwana kwenye hiyo shida yake, kwamba lazima hiyo shida imtambue Mungu wa Daudi. Shida yako ushakuitambulisha mbele za Mungu. Hilo jambo ambalo unalipitia ushakuitambulisha mbele za Mungu. Ushakuliambia unaye Mungu wa nguvu zako, au umeishia tu kuliogopa? Lazima uliambie, lazima uliambie kwa habari ya huyu Mungu uliye naye. Lazima wajue kwamba unaye Mungu. Ndio maana unamuona Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walimtambulisha Mungu kwa Nebukadreza, Mungu wao. Wakasema, sikiliza tukwambie Nebukadreza, hatuko tayari kuabudu sanamu yako. Tunaye Mungu sisi, na huyu Mungu tuliye naye anaweza kutuokoa na moto wako, e mfalme. Tunaye Mungu. Manake anajaribu kuelezea ukuu wa Mungu, anajaribu kumfunua Mungu kwenye shida alionayo, kwenye hali, kwenye situation ambayo amefika, anajaribu kumfunua Mungu. Ndio maana kuna wakati lazima ufike mahala, badala ya kuanza kushambulia, sikupiga, wewe anza kutamka maneno makuu ya Bwana, ukiambia hiyo shida imtambue Mungu uliye naye.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana. Usishie tu kulia tu, nitatokaje hapa? Iambie, mwambie Nebukadreza. Mwambie Nebukadreza, mwambie Goliati, mwambie Goliati, wewe unanijia kwa fumo, lakini nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe nitaondoa kichwa chako leo. Usiangalie ukubwa wa Goliati, amekuwaje, amepandeje, ni mkubwa kiasi gani? Hapana, muangalie Mungu jinsi alivyo mkuu kuliko shida ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Daudi yeye anajitambulisha na Mungu anamchukua anamweka kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe ni vizuri kabisa kuweza kujua haya. Katika shida yako mtaje Mungu, mtambulishe Mungu, iambie hiyo shida, mwambie Goliath, ewe Goliath, ni kweli umekuja kwa fumo, umekuja kwa mkuki, lakini nakujia kwa jina la Bwana. Mimi sina vile ulivyonavyo wewe, lakini naye Roho Mtakatifu, nakujia kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nakujia kwa damu ya mwanakondoo. Lazima ukuwa na vitu utavitaja kama silaha. Hauwezi, inawezekana kutaja kwa habari ya jina la Bwana majeshi, lakini unaweza kuitaja damu ya mwanakondoo. Na kujia kwa damu ya mwanakondoo. Mmekuja kwa damu za mbuzi na kondoo, lakini nakuja kwa damu ya mwanakondoo, na damu inayonena mema inaweza kunipa ushindi. Utashangaa ile shida yako inanyauka mara moja. Kwa nini? Kwa sababu umemtambulisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo lazima yatoke kwenye vinywa vyetu pale ambapo tutakuwa hatuwezi kwa nguvu zetu, kwa akili yetu. Ndiyo maana ya kumtegemea Mungu, ndiyo maana ya kumtegemea na kumtumaini huyu Mungu. Usipofanya action haina maana. Unaweza kusema mimi namwamini Mungu, lakini lazima ufanye kitu ambacho kitadhihirisha kwamba kweli unamwamini Mungu. Wakina Shadraka walikuwa wanamwamini Mungu wao, lakini pamefika mahala shida imetokea, jaribu limetokea, ilibidi wagangamale wao, sio Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakagangamana wakasema, sikiliza, hatuko tayari kuabudu sanamu yako mfalme, hatuko tayari. Nebukadneza, tusisumbue, tunaye Mungu sisi, atatuokoa na huu moto wako, lakini naye akitutosa tuko tayari kuungana yeye. Ni wangapi leo hii Mungu akikutosa uko tayari kuungana? Sasa awe Mungu umeniacha katika hili, Mungu niache tu mpambane mimi mwenyewe kwa nguvu zangu. Hapana. Maana lazima uonyeshe kwamba unaye Mungu ambaye unajua kabisa huyu, na siku zote Mungu hawezi kukuacha. Hata kama umeona amekuacha, basi ana njia nyingine ambayo ameiandaa nzuri zaidi ya hiyo ya kukutoa kwenye hiyo shida ulionayo. Zaburi 120 mstari wa kwanza. Zaburi 120 mstari wa kwanza. Zaburi 120 mstari wa kwanza. Katika shida yangu nilimlilia Bwana, naye akaniitikia. Huyu ni Daudi anasema, katika shida yangu mimi nilimlilia Bwana. Sikulilia wanadamu, mimi nilimlilia Bwana. Niliamua kulia na Bwana, kulia na Mungu wangu, kumlilia Mungu, nisaidie. Unajua kuketi kwangu, unajua kuondoka kwangu, unajua asili yangu. Wewe ndio uliniita, wewe ndio ulinichagua, wewe ndio ulinifanya nije hapa, sio mtu mwingine. Hakuna alileta hapa, ni Mungu ndio umenileta hapa. Maana unapolia na Mungu, Mungu anatengeneza njia mahala pasipo na njia, na utapata mlango wa kutokea pale. Kwa tumeona ili utoke kwenye shida ulionayo kuna nguvu unaihitaji. Kwa jambo la kwanza, omba. Unapoomba ile nguvu itakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa tusio wewe kwenye hilo tatizo, lakini kuna mtu mwingine mpendwa wako, mtu wa karibu yako anapitia situation fulani. Usiache kuomba. Huna hela ya kumsaidia, huna hela ya matibabu, lakini simama, omba kwa ajili yake.
Amen.
Kwa sababu utakapoomba Mungu atatuma malaika. Manake Mungu atatuma mtu mwenye pesa. Wewe huna pesa, lakini Mungu anatuma mtu mwenye pesa kuja kumsaidia pale alipo. Kwa usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12. Na hebu kupa tu vitu vitakavyokusaidia, nakupa tu mwongozo. Yaani leo sihubiri hapa wala sifundishi, lakini nakupa vidokezo, nakupa hints, nakupa point. Wakati unaenda mbele za Mungu uone kabisa kwamba hiyo shida ulionayo Mungu anataka kukutoa hapa. Lakini unatokaje? Mungu anakupa namna ya kutoka, anakupa njia ya kutoka kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 12.
Utaona ule mstari wa 5. Mstari wa 5, 12 mstari wa 5, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro alikuwa analindwa gerezani. Maandiko yanasema iko amri nyuma ya Herode, ni mfalme. Na kama unavyojua neno la mfalme halibishaniwi, yani neno la mfalme lina nguvu, ni sheria. Akisema mfalme amesema, mkamateni huyu, mwekeni huyu mpaka siku ambayo nitakapoamua nimtoe, na hakikisheni hatoki. Wakawekwa walinzi ili kuhakikisha jamaa hatoki, hatoroki. Walinzi 16, na bado amefungwa kamba, amefungwa minyororo na ana walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe katika ulimwengu wa roho umefungwa, mikono imefungwa, miguu imefungwa, halafu umewekwa ndani ya chumba cha ndani, halafu umewekewa na walinzi, hakuna namna waweza kutoka pale kirahisi. Na inawezekana hiyo hali pia inavunja moyo, inakatisha tamaa. Unaanzaje kumwombea mpaka atoke hapa? Yaani kuna ile tu akili, mtu amefungwa namna hii, yaani namuombeaje ili atoke hapa? Kuna watu wamefungwa, wanatembea hivi lakini wako gerezani, wamefungwa mikono, wamefungwa akili, wamefungwa macho, wamefungwa miguu, na zaidi ya kufungwa wamewekwa mahala pa ndani, hawezi kutoka pale. Na zaidi ya mahala pa ndani wamewekewa walinzi wanaolinda wasitoke pale. Biblia inasema Petro alikata tamaa, akaamua kulala tu, kwa sababu nafanya nini hapa sasa? Hana namna, ile nguvu anajaribu kwa naanzeje? Ukitumia akili ya kibinadamu huwezi kutoka pale. Ukitumia tu mawazo ya kawaida, hizo sense za kawaida, huwezi kutoka pale. Hivi jamani, hapa natokaje? Mbona hata sielewi. Mimi sielewi kabisa ni hapa. Yaani naona mimi wewe sio wakufa. Mungu anaweza kukutoa pale, haijalishi nani amekufunga, amekufunga kifungo gani, lakini Mungu anaweza kukutoa pale. Biblia inasema ndipo kanisa likaamua kumwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Likaanza kuomba. Maanake nini? Hakuna njia nyingine ya kufanya hapa, ni kuomba tu sasa. Hakuna mtu anaweza kwenda kaenda kuweka dhamana, hakuna kitu cha namna hiyo. Ukionekana unakamatwa, unanyongwa. Unasema hapa hapana, hapa njia rahisi ni kuomba. Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nini kimetokea? Wakati wanaomba, kanisa linaomba, tena hawako kanisani, wako kwenye nyumba ya kijakazi mmoja anaitwa Roda, nyumba ya mama mmoja hivi, nyumba yake wakaitumia, wako hapo wanaanza kuomba irakapaiendelea irokopo ya taramandoro. Inawezekana watu wakichungulia wanasema hajawaita wanamwombea Petro. Wakati Petro alikuwa amefungwa, inawezekana wanasikia yale maneno lakini hawaachi. Rikamandoro sheteria baba irakapayaba. Maandiko yanasema kuomba kwa mwenye haki wafaa sana, akiomba kwa bidii. Maandiko yanasema ombeni kwa bidii, maana yake ombeni nitapewa. Hawaangalii kingine, wanaangalia ripoti ya Mungu amesema ni kwa habari ya maombi. Wanaendelea rika paiendelea baba irokoposha tatata irakapa, wanachukua sema hao mmekwisha, hamjui cha kufanya. Ingawa angetoka mtu akaenda mahakamani, ingawa akafaili si nini, wao kama hicho watajua wataza wenyewe. Wanaendelea rika pasheterea. Ukiwa unaendelea huku, Mungu amemtuma malaika. Malaika anakwenda anaingia gerezani, anamwambia Petro tuondoke. Petro anaondoka. Wajamaa wamekaa tu bado wanalinda, wanashangaa asubuhi Petro hayupo gerezani. Nini maombi? Kuna watu walikuwa wanaomba. Kwa inawezekana kuna mtu amefungwa, unajiuliza namwombeaje huyu atoke? Mbona amekuwa mkaidi? Mbona haiwezekani? Sio yeye mkaidi, kuna mapepo wako ndani yake wanamfanya awe jeuri, awe mbishi. Anatema mate, anakupiga anakwambia achana mimi, anasema atalijua mwenyewe. Hilo sio neno la mtu wa Mungu, eti atajijazia mwenyewe. Maana yake nao umeungana nao bila kujua. Hutakiwi kumkatia tamaa mtu yeyote. Unapokuwa mtu wa Mungu, hivi unawazeje kama Hezekia angekata tamaa? Hezekia angekata tamaa angekufa. Lakini akasema hakuna. Ni kweli nabii amesema, lakini hakuna. Lazima nimwendee huyu Mungu, niongee na huyu Mungu vizuri. Wakazungumza vizuri.
Maandiko yanasema akarejeshewa siku zake za kuishi. Kwa nini? Kwa sababu ameomba. Kwa hiyo usiache kuomba. Unapoomba kuna minyororo itakatika. Mungu anaweza kumtuma mtu, anaweza kutuma chochote. Na unajua tunapoongelea malaika, usiwaze, yani usiwaze tu kwamba labda kuna njiwa atatokea au kuna kitu cheupe kitatokea kina mabawa hivi. Anaweza kabisa mtu kabisa yani. Lakini malaika wa Bwana, mtu kabisa ambaye ndani yake mwili unatumika, lakini roho, kuna roho nyingine ina operate ikafanya vitu ambavyo wewe hukuwahi kutegemea kama vingeweza kufanyika. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi yako, maombi ya wenye haki, maombi ya watu wa Mungu, maombi ya watu ambao watafuta msaada. Kwa tumeona Hezekia akaomba, akamkumbusha Bwana. Tunamuona Bartimayo, yeye akaomba rehema, analia tu, ni rehemu mwana wa Daudi, ni rehemu mwana wa Daudi Yesu, ni rehemu, ni rehemu. Akasikia, akamwambia mwambieni aje huyu hapa kwangu. Akaenda. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu, yana uwezo wa kutengeneza nguvu ya kufanya ukatoka pale ulipo. Kwa tunamuona Yehoshafati alitoka kwenye ile hatari kwa sababu kuna nguvu ilitumwa kwake, na hii nguvu ikawaokoa yeye na taifa lake. Tunamwona Hezekia, kuna nguvu imekuja kwake kupitia maombi ya kumtoa kwenye kifo, kwenye mauti, akaokoka na mauti ile. Tunamwona Bartimayo alikuwa kipofu, haoni, alikuwa kwenye eneo lile anaombaomba, lakini kuna nguvu iliachiliwa akatoka pale kwenye hali ya kuombaomba na akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida yako usiache kumlilia Bwana, usiache kuomba. Hata kama mambo yangeharibika tena tena, wewe endelea kuomba, usikate tamaa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linaweza kuachilia nguvu au likawa nguvu ya kutoa pale ulipo ni neno la Mungu. Neno la Mungu si tu kusoma Biblia kama kusoma Biblia, lakini Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 4, Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12, anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai, maana yake lina upunzi, lina uhai ndani yake. Yaani linaweza kumfanya mtu aliyekufa akaishi. Linaweza kumfanya mtu asiye na uhai akawa na uhai. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 6 mstari wa 63, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Anasema mwili, roho ndiyo itie uzima, mwili haufai kitu. Lakini maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno ni roho, neno ni pumzi, neno ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu ndani ya neno la Mungu. Ina uwezo hiyo nguvu ikamtoa mtu kwenye hali ya maisha duni ikampeleka kwenye maisha ya utele. Biblia inasema Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina makali kuliko upanga wao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake, maana vitu vyote ni tupu na kuwekwa wazi machoni pake yeye ambaye tunapaswa kuwajibika kwake. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Ina maana kuna nguvu inaweza kuachiliwa kupitia neno la Mungu ikamtoa mtu mahali alipo, kwenye mateso alionayo, kwenye shida alionayo, akawekwa mahala palipo salama, mahala palipo na uhuru wake. Mithali ile sura ya 30 mstari wa 5. Mithali ile sura ya 30 mstari wa 5. Mithali 30 ule mstari wa 5. Anasema Neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Nani? Wanaoliamini neno. Neno ni ngao kwa hao wanaoliamini. Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Kumbuka neno ni Mungu, na Mungu ni neno.
Amen.
Kwa hiyo hilo neno limehakikishwa na ni ngao kwa wanaoliamini. Ni ngao kwa wanaoliamini. Ni ngao kwa wanaoliamini. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya ile sura ya 55 kuanzia ule mstari wa 8. Isaya 55 kuanzia ule mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Isaya 55 mstari wa 8. Isaya 55 kuanzia ule mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikimpa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote nililolituma. Nililolituma.
Amen.
Maana yake neno limebeba ufumbuzi, solution. Ni shida gani unaipitia? Neno la Mungu linapokuja linakuja na solution, linakuja na utatuzi, linakuja na ufumbuzi wa shida yako. Ndiyo maana tunaona Hezekia alipoomba, Biblia inasema neno la Bwana likamjia Isaya. Maanake hili neno ambalo linamjia Isaya linakuja kwa ajili ya kuleta solution kwa mtumishi wa Bwana. Lina majibu ndani yake na lina maelekezo ambayo akiyafata huyu mtu wa Mungu lazima apokee msaada wake. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa limetumwa haliwezi kurudi bure, bali litatimiza yale yote ambayo limetumwa lifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Huwatoa, huwaponya, huwatoa. Neno linaponya, lakini pia linatoa katika situation ulionayo. Ni situation gani upo? Ni hali gani upo? Neno linaweza likatumwa kwako kukutoa kwenye hiyo situation, kukutoa kwenye hiyo hali unayoipitia saa hiyo. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu si tu kulisoma likatuburudisha, lakini lina uwezo wa kututoa pale tuliposhikiliwa au tulipokwama kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kututoa. Asema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Katika maangamizo yao. Maana yake hawa ni watu wameshaangamia. Hawa ni watu ambao wanapitia shida. Neno linakuja linawatoa kwenye hali ya kuangamia, linawatoa katika hali ya mateso walionayo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwona Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa ndani ya moto, neno akaja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno alipokuja moto unawaka, lakini hawa jamaa hawaungui. Kwa nini? Amekuja kuwatoa kwenye maangamizi, amekuja kuwalinda na maangamizi, amekuja kuwakinga na maangamizi.
Kwamba shida bado ipo, lakini kuna neno lipo linamprotect huyu mtu, yale madhara hayawezi kutokea kwake. Neno la Mungu lije kwako kwa jina la Yesu. Lakini pia hebu angalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 4 hadi wa 8. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa alikwenda akakaa karibu na kijito cha Keriathi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka kwa sababu ya mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Lakini ule mstari wa pili pale juu anasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Keriathi kinachokabili Yordan. Neno la Bwana ni Eliya baada ya kufunga mvua, neno la Bwana linampa maelekezo, ondoka hapa, nenda mahali kule utalishwa, kule utakunywa. Na hata ile hali ambayo aliikuta kule ilipokuwa imeisha, bado neno la Bwana likamjia. Ina maana kwenye maisha yetu, kwenye kila situation liko neno kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kufanya chochote kama neno halijaja. Kama unamtegemea Mungu, unamtumaini Mungu katika maisha yako, usifanye kiholela. Usijiendee tu kama mtu ambaye hajui anachokifanya. Tunamwona Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi anatumwa na Mungu, naye akawaambie watu wa Israeli kwamba hakuna mvua miaka 3.5. Mimi naamini alikuwa anajiuliza, sasa hii hali ikitokea na mimi sina inakuwaje sasa? Kama kutii. Si kama hapo unaona kitu eh? Hii hali ni nafunga mvua isinyeshe muda wa miaka 3.5, na mimi sina kaa humu, watoto wangu si wako humu, familia yangu ndio si iko humu, sasa inakuwaje? Akasema kuna namna, iko namna. Akaendelea kumwamini Mungu. Akiwa anamwamini Mungu kwenye situation ile, anapokea ujumbe, anamwambia toka wewe sasa, wewe uende sehemu nyingine, kule utakula, nitakuletea msosi special. Kunguru atakulisha huko nyama na mkate asubuhi na jioni, nyama na mkate asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Hali hiyo hiyo pia tunaiona kwa habari ya Rahabu. Rahabu wakati anaokolewa kwenye ule mji, alikuwa na familia yake. Akawaambia wale wapelelezi, jamani, naombeni jamani, na familia yangu lakini sikai nayo. Biblia inasema hivi, wakamwambia hivi, ikusanye familia yako ndani ya nyumba hii, kwa sababu ambaye hata kuwepo ndani ya humu nyumba, kule alikaa nje tutamfyeka, ila akiwa humu ndani hatugusi nyumba. Ina maana Mungu anayo maelekezo kamili, liko neno la kimaelekezo. Kwa hiyo lazima umuulize Mungu kwamba nafanyaje hapa, manake liko neno litakujia nini cha kufanya. Usifanye tu kwa sababu yamekufika hapa. Lazima uwe na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na discipline. Wameitwa heri waliosubiri. Mungu hawahi wala hachelewi. Usione kama nachelewa hivi, acha nitoboe mwamba. Utatoboa mwamba, yatoka maji afu utashindwa kuyazuia. Lakini Mungu ambaye toboa hapa mwamba, basi kuna namna ambavyo atafanya hayo maji yasije kuzidi.
Kwa tunaona neno la Bwana likamjia baada ya kuwa amefunga, neno la Bwana linamjia, anamwambia sasa, ondoka uende mpaka kwenye kijito fulani, kule utakula utakunywa. Vilivyoisha, alisubiri ile neno tena. Neno likamjia tena, ondoka nenda Sarepta, kule kuna mwanamke nimeongea naye atakulisha. Maana kuna maelekezo kamili. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu ya kumfanya mtu atoke kwenye situation alionayo. Ni situation gani unapitia? Ni shida gani unapitia? Liko neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu kwako ni ujumbe wa kufikirika. Lazima ufikiri, nawezaje kutoka hapa? Kuna nguvu ya kutoa. Cha kwanza lazima ujue iko nguvu ya kunitoa. Itafute hiyo nguvu sasa ya kukutoa. Ya kwanza, omba. Utakapoomba Mungu atakupa majibu kwenye maombi yako. Lakini pia yawezekana maombi isikupe, lakini neno la Mungu litakujia wakati unaomba. Kuna neno litakuja. Hilo neno linapokuja, limekuja likiwa limebeba msaada wa kwako. Liamini hilo neno. Unapoliamini hilo neno, maana yake unapata mlango unafunguka na unaokoka na hiyo hali ulionayo kwa jina la Yesu. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuamini kwamba wewe unao wingi wa siku katika mkono wako wa kuume, na una utajiri na heshima katika mkono wako wa kushoto. Ninakutegemea wewe, ninakuamini wewe kwa damu ya Yesu. Weka kiu ndani yangu na shauku ndani yangu ya kufuata maelekezo yako na kufuata kile unachoniambia katika jina la Yesu. Weka kiu ya kuomba, weka kiu ya kuliamini neno lako na kuliishi neno lako katika jina la Yesu. Neno lako nilijue, kwa maana kupitia kulijua neno nimekujua wewe. Wewe ni neno na neno ni wewe, na ndani ya neno kuna uzima, maana uzima huo ndio ninaohitaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Achilia pumzi yako katika hali yangu ya maisha nilionayo, nivuvie kuwa hai katika roho, ili kuyaishi maelekezo na maagizo yako kwa damu ya Yesu. Hebu fungua kinywa chako kwa dakika chache, muombe Bwana. Muombe Bwana. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, wewe nena kwa lugha tu, wala hata huhitaji kuongea maneno mengi. Wewe nena kwa lugha tu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anaomba ndani yetu. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Hebu sema na Mungu kwa dakika hizi chache. Reka haturomoshindilia. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa sababu ya jioni hii tena tumejihudhurisha watoto wako mbele zako, tukutaka we dua na rehema zako Bwana. Turehemu katika jina la Yesu, turehemu. Tunajua tunakosea katika mengi, kuna mengi yanatukuputa au yanatupata kwa sababu ya makosa tunayoyafanya sisi au wazazi wetu au watangulizi wetu. Nami Bwana kuja mbele zako, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, tuhurumie, tuhurumie Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni mwingi wa rehema, sio mwingi wa hasira. Tusamehe, tusamehe, sisi ni wenye dhambi, tumekosa, tumetenda ya upumbavu. Tunahitaji nguvu zako tena kukuona wewe Bwana katika jina la Yesu. Kumbuka namna tulivyokwenda mbele zako uaminifu. Kumbuka Bwana, tumekutumikia wewe, tumekuchagua wewe, tumeacha vitu vingine, tumekufuata wewe, tumeacha miungu yetu, tumeacha baba zetu, tumeacha kila kitu, tumekutegemea Mungu wa wokovu wetu katika jina la Yesu. Daudi akasema, katika shida yangu nalimuita Bwana. Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa milele, mfalme wa uzima, usiyelala, usiyesinzia, Tunakuita tena Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tengeneza njia mahala pasipo na njia, tengeneza njia ya kutoka katika hizi hali, tengeneza njia ya kutoka katika haya mateso, tengeneza njia Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rika hatarabandorobo. Tumelaumu wakati mwingine bure tu, lakini kumbe makosa yako kwetu. Tumelaumu bure wanadamu wenzetu, kumbe sisi tutapaswa kufanya jambo moja ambalo umetuelekeza katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Daudi alipozungukwa na Goliathi, yeye hakulalamika wala hakusema nani alisababisha haya. Alisema mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia nguvu katika vinywa vya watoto wako, achilia utayari katika mioyo yao, achilia nguvu katika maisha yao, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Irakapashotoroboshata. Hata Israeli walipokuwa wameshikiliwa Misri, kuna mapigo yamepigwa kama 9, lakini hawakutoka. Lakini pigo la kumi ulimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wamchinje mwanakondoo na ile damu iwe katika mima milango. Irakapashotoromoshandarababa. Kwa damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu itutoe katika magonjwa, damu yako Yesu itutoe katika vifungo, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ituokoe, damu yako Yesu itufungue. Rikahatarabandoroboshenderia baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Rika hataramandorobo shandaraba irakapayamandorobo shatarababa. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Irakapayamandorobo shandarababa irakahaterobo shindiriabatarababa. Omba, omba, omba. Rika hatarababa irokoposhandaramandorobo irahataramandorobo. Damu yako Yesu, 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 damu yako Yesu. Irakapayanarabatorobo shandarababa. Itusogeze tena damu yako Yesu. Kanisa likamwomba Mungu wa juhudi kwa ajili ya Petro, kwa ajili ya Petro, kwa ajili ya Petro. Kanisa likamwomba Mungu wa juhudi kwa ajili ya Petro. Irahataramandorobo shandaraba. Tumekuja Bwana kama kanisa. Irahataramandorobo shenderiabatarababa. Katika jina la Yesu, ondoa ile hali ambayo imeshikilia mioyo yetu, ondoa ile hali ambayo imeshikilia mioyo yetu, ondoa zile hali ambazo zimeshikilia mioyo yetu. Oh, rikahataramandorobo shenderia baba. Ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana, ondoa Bwana. Damu ya Yesu ikaondoe, damu ya Yesu ikaondoe, damu ya Yesu ikaondoe, damu ya Yesu ikaondoe, damu ya Yesu ikaondoe vile vifungo, vile vifungo, vile vifungo, vile vifungo vikaondolewe leo, vikaondolewe leo katika jina la Yesu. Zile kamba zikakatike leo, ile minyororo ikakatike leo, vile vifungo vikavunjwe leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Irahatarabatarababa irokopo ya mandere ya mandarababa, katika jina la Yesu. Rokopo shatarababa. Usinyamaze kimya wewe, omba, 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 omba. Rika hataramandorobo shendere ya batarababa, katika jina la Yesu. Usinong'one, omba, usinong'one, omba. Kapahena, mimina moyo wako mbele za Bwana. Irakababa sheba kaba. Hezekia aligeukia ukutani akamimina moyo wake mbele za Bwana. Mimina moyo wako, mimina moyo wako, maana ndiye mtetezi wako, ndiye msaada wako. Hakuna mwingine wa kukutetea ila ni yeye, hakuna kukusaidia ila ni yeye. Rika hatarababa irokoposhatarababa iramandoroboshendereabatarababa, katika jina la Yesu. Wewe ni wa huruma Yesu, wewe ni wa huruma Yesu, ni wa huruma, ni wa huruma, ni wa huruma. Irakapayeteriamandoroboshandaraba. Wewe ni wa rehema, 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 ni wa rehema. Irohatarababa irokoposhandereamandarababa, ni wa rehema, ni wa rehema, ni wa rehema. Irakapayamandoroboshandereababa. Kama ingekuwepo mtu wa kutusaidia tungemfuata, angekuwepo mtu wa kutusaidia tungemfuata, angekuwepo mtu wa kututetea tungemfuata, lakini tumekufuata we Bwana. Tumegundua kwamba kwako we Bwana unaweza kutuokoa, unaweza kutuponya, unaweza kututakasa, unaweza kutusafisha, unaweza kutuhurumia. Hakuna kutuhurumia, angekuwepo angetuhurumia. Rikamandoroboshendereamandarababa, angekuwepo kutuhurumia, oh, tusingepitia haya tunayopitia. Hayupo mwanadamu wa kutuhurumia, hayupo mwanadamu wa kutuelewa, hayupo mwanadamu wa kutuelewa, hakuna wa kunielewa, hakuna wa kunielewa Yesu. Oh, ndio maana nimeamua kuja kwako, nimeamua kupaza sauti yangu, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu, hasemi na wanadamu. Nimeamua kusema na wewe, nimeamua kusema na wewe, nasema na wewe. Irakapayamandoroboshatarababa. Nimetambua, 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 nimetambua.
Sina mwingine wa kunitetea, sina mwingine wa kunisaidia, sina mwingine wa kunitoa hapa, sina mwingine wa kuniponya magonjwa yangu, sina mwingine wa kuniondolea shida zangu. Kama vile Hezekia hakuona mwingine, kama angekuwepo angemfuata, kwa sababu hata wale waliowategemea manabii ndio walimwambia atengeneze mambo yake. Oh Bwana, angalia, tumeambiwa maneno ya manabii kwamba oh, hatuwezi kutoka hapa, labda tutoe kuku au ng'ombe. Rikapayeteria bataraba, wametuambia tutoe sadaka, maana kwa bila sadaka hatuwezi kutoka pale. Wametuambia bila sadaka hatuwezi kutoka pale. Bwana, Bwana, tumetoa sadaka sana, tumetoa sadaka sana, lakini bado tumebaki pale pale, tumeteseka vile vile, tumekuwa wagonjwa wale wale, tumekuwa na mateso wale wale. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako Yesu, tumekuja kwako Yesu, tumekuja kwako Yesu. Rika hatarababa irokoposhatatata inamandorobo irakapayeterababa irakapayeteriamandorobo irakapayatarababa irakapayamandorobo shapa. Tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumekuja kwako. Irakapasheteriamandorobo, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tumeleta mizigo tulionayo. Umesema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Oh Bwana, mizigo hii nani wa kunibebea kama sio wewe? Mizigo hii nani wa kunipokea kama sio wewe? Nimekuja kwako Bwana, tazama nimewapelekea wanadamu, wamenifukuza, wamenibeza, wamenitangaza kwa wanadamu wenzangu. Baba, nimeamua kuja kwako, nimeamua kuja kwako, nimeamua kuja kwako na mizigo yangu, nitue mizigo hii Bwana, nitue mizigo hii Bwana. Mwambie Bwana akutue huo mzigo, mwambie Bwana akutue huo mzigo. Irakapasheteria Baba, maana Mungu anayo mabega, anayo mabega, anayo mabega kubeba huo mzigo wako katika jina la Yesu. Ndiye amesema njoni kwangu, ndiye amesema njoni kwangu ninyi mwenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Iramashondorobo shanderia baba, irakapayatara irokopo yamandara mama, irakapayamandorobo shatara baba. Sauti kasikika lama, sauti kasikika lama, Raheli akiwalilia watoto wake maana hawapo. Sauti yako isikike sasa. Bwana isikie sauti yako kama alivyosikia sauti ya Bartimayo, aisikie sauti yako, asikie sauti yako, asikie sauti yako, asikie sauti yako. Irakapayeteria mandaraba. Imetosha, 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 imetosha. Yale uliopitia imetosha, yale uliokutana imetosha, mateso imetosha. Iramashotoroboshandere baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ile minyololo, ile minyololo, ile minyololo, irakapayeteria mama mama mama, ikakatike minyololo, ile minyololo ikakatike, zile pingo zikakatike, umaskini ukaondoke, umaskini ukaondoke, hali ngumu ya kimaisha ikaondoke, hali ngumu ya kimaisha ikaondoke katika jina la Yesu. Hali ya mizinga ikaondoke, ikaniachie sasa, ikaniachie, ikaniachie. Rikapoyeteria mandorobo, achia nipite katika jina la Yesu, achia nipite katika jina la Yesu, achia nipite. Navua pete zenu, navua katika jina la Yesu, navua minyororo yenu, navua viatu vyenu, navua katika jina la Yesu, navua kamba mlonifunga, navua, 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 navua irakapavua katika jina la Yesu, navua vazi lenu, navua vazi lenu mlionivisha, mlionivisha katika jina la Yesu. Iramasheteria Baba, chakula chenu mchonilisha, chakula chenu mchonilisha, chakula mchonilisha, chakula mchonilisha. Oh, kikose nguvu ndani yangu sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ira baba baba ikapayetere irakapayeterebe irakapayeteria mandaraba katika jina la Yesu. Navua viatu vyenu, navua viatu vyenu, navua viatu vyenu, navua viatu vyenu, navua viatu vyenu ambavyo vimenizuia nisiende, mmenivalisha viatu vimenizuia nisiende. Oh, rikapayeteria Baba, vua viatu vyao, vua viatu vyao, viatu vyao vimekufanya usiende mbali na wao, viatu vyao vimekufanya ukae karibu yao katika jina la Yesu. Vua viatu vyao, vua viatu vyao, vua viatu vyao, vua mavazi yao katika jina la Yesu. Irakapashatata. Oh, Bartimayo alitupa vazi, tupa vazi lile, tupa vazi lile kwa jina la Yesu. Bartimayo alitupa vazi lake katika jina la Yesu, vazi ambalo limemfanya awe kipofu kwa muda mrefu, lile vazi ambalo limemfanya awe mgonjwa, leo Kuanzia sasa mavazi yao, mavazi ya uchafu, mavazi ya uchafu, tabia chafu, tabia mbaya, katika jina la Yesu leo navua, navua, navua katika jina la Yesu. Rikapa yeterea mama, katika jina la Yesu. Bwana, achilia nguvu yako ya kunitoa, achilia nguvu yako ya kunitoa kwenye uharibifu, kunitoa kwenye magonjwa, kunitoa kwenye laana, kunitoa kwenye mauti, katika jina la Yesu. Maana nguvu za kutoka mautini zina wewe, katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa yakatoweke leo, yakaniachie leo kile kichwa kinachoniuma. Oh, kila wakati wa jioni, kila wakati wa jioni, kila wakati wa jioni, yale maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, kipanda uso, katika jina la Yesu leo niponye Yesu, niponye Yesu, niponye Yesu, tuponye, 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 tuponye na matatizo haya, tuponye Bwana, tuponye Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tuponye, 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 tuponye na maumivu ya kichwa, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye na umaskini huu, tuponye na laana hii, tuponye Bwana, mizimu ya ukoo iliyotufuatilia, mizimu ya ukoo iliyonifunga, mizimu ya familia, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, leo achia, leo achia, leo lazima uachie, leo lazima uachie tumbo langu, leo lazima uachie mgongo wangu, lazima uachie mikono yangu, lazima uachie uso wangu, lazima uachie uhai wangu, lazima uachie nafsi yangu, lazima uachie mwili wangu, lazima uachie watoto wangu, lazima uachie leo, achia leo kwa jina la Yesu, achia leo, achia leo. Irakapayeteria mama mama, irakapayeteria mandorobo shandaraba, irakapayamandorobo shataraba. Achia leo, achia leo, achia leo katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukapasheteria mandaraba. Imetosha sasa, imetosha, imetosha, imetosha. Nilivyoruka mlima huu imetosha, imetosha, imetosha. Nilipokaa kwa muda mrefu hapo imetosha, imetosha Yesu, imetosha Yesu, imetosha Yesu. Oh, rikapa yeteria Baba, umesema mabaya hata nipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Umesema utaniokoa na mtego mwindaji. Bwana niokoe leo, Bwana niokoe leo, Bwana niokoe leo, Bwana niokoe na tabu, niokoe na shida hii, niokoe na majanga haya, niokoe Bwana kwa jina la Yesu. Rekapa yeneria mandoro irakapa ya mandoro shataraba rekahataraba torobo shandaraba irahataraba torobo shandaraba irahataraba torobo shindiriaba irahataraba torobo shindiriaba. Niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe Bwana. Irahatarabatoroboshaba. Naipiga mizimu iliyokushikilia katika jina la Yesu. Ninaiboma madhabahu iliyokufunga katika jina la Yesu. Naifuata ile sadaka ya ukoo iliyotolewa katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Naifuata ile madhabahu, naifuata ile madhabahu, naifuata ile madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu iliyopokea sadaka, madhabahu iliyopokea kafara, madhabahu iliyofunga siku zako, madhabahu iliyofunga elimu yako, madhabahu iliyofunga uhuru wako, madhabahu iliyofunga maisha yako, naipasua kwa damu ya mwanakondoo, naipasua madhabahu hiyo kwa damu ya mwanakondoo. Sadaka iliyotolewa, sadaka iliyotolewa, sadaka iliyotolewa, kafara iliyotolewa, naamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Rekaposhiteria bataraba, hirakapayeteria bataraba, hirakapayataraba baba, katika jina la Yesu Kristo ninaagiza kuanzia sasa uhuru wako utokee kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako tumtolee Bwana.
Maisha yake. Asante kwa maana Bwana leo umelegeza vifungo na umevunja kongwa la utumwa. Umetufungua katika vifungo, umetutoa katika magereza, umetutoa katika hali ya kuzingirwa pande zote. Asante kwa maana umeachilia nguvu yako itutoe kwenye kila hali iliyoshika maisha yetu, uchumi wetu, afya zetu, familia zetu. Tunakutukuza Bwana katika jina la Yesu. Amen. Basi tumtolee Bwana